Broke, si ndio?
Oh,
Mimi ni niambie niko broke, si ndio?
no, no.
Niko broke. Usinishike, niko broke.
Babe, babe pole.
Niko broke. Sawa. Niko broke.
Shit.
Akaadd tena message hapo, I'm planning on leaving her and relocating with you.
Niache, unapanga kuniacha?
Babe,
Anapanga, unapanga kuniacha?
You can see for yourself.
bro unachoma bro, unachoma.
Unapanga
Ndio hizi
Bro
kuniacha?
messages hapa hiyo.
Niache, unapanga kuniacha?
unachoma bana. Si unataka niachane na babe wangu bro.
Eh? Mama, imagine mamangu anamjua. Mwisho nilikuulizaga aje? Mbona utakagi niongee na mamako? Uliniambiaga nini? Eh? Uliniambia nini? Usinishike, usinishike.
Kila kitu ni time mom.
Time nini?
Si time.
Mamangu anamjua, dadi yangu anamjua. Eh? Na ni ile mi okay, sikatai tulikuja kusoma but ni ile kuna vitu huwezi zuia. Alafu unaniambia tumeingia kwa unataka kuniacha.
Ladies and gentlemen, I want you to ask you for your support. Make sure you continue subscribing, sharing, liking and commenting this video, because our main aim is to ensure that the streets are safe, people are not cheating on each other. Tulisema the only thing that tunafaa kugongewa ni mayai peke yake. Na hapa niko na couples ya nguvu sana, I just want to sanitize them. Tuone kama kuna mtu anagongewa in that relationship, alafu tuone itakuwa aje. Sasa uko fiti?
Poa. Eh, niko poa.
Aje bro?
Ah, poa poa.
Uko fiti?
Niko fit.
Unaitwa nani?
Magi.
Magi.
Eh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Manu.
Manu.
Eh.
So Magi, una date Manu?
Eh, tuna date.
Eh?
Eh.
Manu, naweza confirm?
Yeah, we are dating. Yeah.
Mbona unakaa ni kama uko confident bro?
Wewe huwezi ona kama niko confident. Ah, mimi niko na confident.
Eh.
Yeah.
So Manu is the boy, is the man of the house.
Yeah.
Eh.
Mm.
So Manu umedate for how long?
Like 2 months.
Miezi 2.
Yeah.
So tuko sasa, tuko Oktoba. So mlipatana tuseme kitu kama August.
Eh, August. Yeah.
Ni kweli ama anatuchocha?
Ni kweli.
Eh.
Eh.
Manu, can you remember the first instance mkipatana?
Yeah, inaweza kumbuka.
Ilikuwaje?
Like nilienda shopping kwa mall, then nikaona yeye pia alikuwa hapo kwa shopping. Alinibamba tu hiyo siku, then nikaenda nikamuongelesha, nikamuomba namba yake akanipea. Ah, hivyo ndo tulianza safari yetu ya mapenzi hivyo tu.
Ni kweli ama pia Manu anatuchocha? Mlipatania kwa mall?
Eh, tulikuwa mall. Akakuja at first, unajua lazima uweke ile kiburi, but pia alikuwa anakaa vizuri, so sikusumbua sana nikapeana namba.
Eh.
Eh.
So ukampatia namba na mambo ika flow
Lazima usumbue at first cause you give in at one.
haraka.
Eh.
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 Manu, ni kweli?
Eh, alinisumbua, si hivyo, si hivyo rahisi venye unafikiria. Lakini at the end, si hadi wewe unaweza jionea.
Mambo ikakubali. Vibe Manu ilikuwa different kwa wanaume wengine ama nini ilikupendeza kwa Manu?
Okay, ni msee. Yaani anakuanga tu msee cool. Msee hapendi story most, hapendi mambo ya mbogi mbogi hivi.
Oh, ni mtu like mtu introvert kimpango.
Eh.
Eh. So Manu we
Sasa hiyo ikani nice tu. Alafu unaona pia mimi ni msee napenda vitu zangu tu najiekea, like napenda like mi napendanga tu vitu zangu zikae nikae tu nazo, like zisijulikane nje nje.
upendi kuambia msee.
Eh.
So Manu, like personality yako ndio ilimpendeza akaingia box.
Yeah, I'm kinda an introvert guy na ni kama alipendezwa na personality yangu. Yeah, personality yangu ilipendeza.
So wewe upendi like kuwa in a social place like this one.
Mi sipendi mambo za mbogi vile, napenda kukua like alone. Yeah.
Oh. So mambo ikachemuka mkaendelea.
Eh.
So hizo miezi 2 zimekuwa vipi? Kumekuwa nini red flag kama Manu ni? Manu ndio ule kijana.
Tumekuwa tukisumbuana but bado tu nampenda, hata nini ikifanyika nampenda tu.
Manu unasumbua na ni miezi 2.
Saa zingine ananijamiaga, ananibo, lakini at the end bado tuna solve tu na mambo inaendelea tu.
So Manu amesema ni introvert. Unajua pia introvert wanakuwa na tabia tu nyingine ni kama gani unaona red flag kama hakuna?
Sijaona yenye naeza nianze kumshuku, but akona
Au bado ni mapema?
najua moja yenye anakuwaga nayo, akona kiburi. Eh.
Manu kwa na kiburi.
Yeye ndo anaonaga hiyo kiburi yangu.
Ati?
Niko na kiburi kimpango lakini si sana. Kiburi naye niko nayo.
Uko nayo? Oh, sawa sawa. So mmesema mambo imechemuka na hakuna any red flags. Manu, before today, like these 2 months, umeshika simu ya Manu?
Eh, mushika.
Unaweza count like how many times have you touched the phone?
Okay, most of the time hushika cause mara most tuko na yeye, so simu yake ndio nakuaga nayo most, so karibu kila siku.
O, kila siku unashika simu yake. Nawe Manu, simu ya mrembo unaishika how often?
Not that much. But once once huwa naishika. Nikifeel like, but most of the time sipendi kuishika.
So juu mnaaminiana 100%.
100, cause mimi ni ule nikisha ingia into a relationship hakunaga kuturn back, like niko like, asiangaliagi hata nani akuje.
So wanaume wengine hakuna DM yako haina DM.
Aina. Aina.
Eh. Nawe Manu, ukipata dem una entertain mademu wengine?
Ati?
Ukipata dem kasa yuko na mamazi, do you entertain other women ama una cut off pia?
No, I don't.
Eh?
I don't.
Eh.
I really love my girl. I cannot.
You love her.
Yeah, so much.
Eh, mnakaa mnapendana sana. Magi. Sasa umesikia stuff inaitwa loyalty test.
Eh, nimesikia. Eh,
Umesikia, unaielewa kivipi, Magi?
like inakuaga okay, inakuaga una like mmoja wenyu lazima atajulikana ana cheat. Eh,
So kuna mwenye anashita hapa kati yenu.
hakuna, okay, sidhani kama kuna msi ana cheat. Bibi, una cheat?
Mimi si cheat, mimi nakupenda, mimi siwezi cheat. Sasa unajua. Yeah, I can't cheat.
Na wewe unaelewa loyalty test, Manu?
Nasikiaga tu, but sijai experience mambo na loyalty test. No.
So mnaweza penda kufanyiwa, Magi?
Eh, naweza penda but niko na ile kauoga, but niko confident tutafanya tu.
Ama una cheat? Eh. Manu, unaweza penda kufanyiwa loyalty test?
Mimi siogopi, mimi najijua. We tufanye tu ama bibi. Si ndio?
Eh,
Yeah.
So uko fiti?
I mean niko fit.
Uko fiti, uko prepared usipatikane ukicheat?
niko prepared.
Kuna kitu nataka kuhide before to exchange simu.
Hapana.
Na wewe Manu, do you want to hide something before you exchange the phones?
Nope. Simu iko clean. Hadi atajionea tu iko clean.
Uko fiti? Sawa sawa. So naweza kuja niwatenganishe hii mapenzi yenu for the next few minutes ama ni strong?
Eh,
Nataka kuja hapo katikati yenu.
sipendagi hivyo lakini sasa itabidi.
Eh?
Sipendagi mtu aingilie kati yetu lakini sasa itabidi.
So nikuje? Au Magi hutaki ni come?
Okay. Amenishikilia mimi.
Eh? Hataki, but ni sawa tu, haina shida, haina shida kama hataki, we can still exchange the phones, ni sawa.
Eh,
Sasa iko sawa. Sasa simu yako, Manu. Sawa sawa. So nisaidie simu, umeshatoa mpaka password. So ehe, tuanze na nani?
Tunaweza anza na yangu. Eh,
Eh, uko na confident ni aje?
eh, eh,
Tuanze na simu yako. Nawe Manu,
Any that can work. Anza tu na yake hiyo tu.
mbona hutaki yako?
Anza tu na yake. Anza tu na yake. Mimi najijua, mimi yangu iko clean. So hata ukianza na yake bado hakuna shida. Juu yangu utapitia tu na utaona kitu. Eh.
So tuanze na yako, Magi.
eh.
Sawa sawa. So wacha kwanza nichukue simu ya Manu niiweke hapa kwa mfuko. Alafu tupitie. Ehe, shika unitolee nini? Unitolee password. Ni wapi demu wako anakaa kucheat, Manu?
Ah, azi, haizi cheat.
Eh.
Ah, haizi.
Sawa sawa. Ni wapi unakaa kucheat?
Hakuna place nakaa kucheat cause most of the time niko WhatsApp.
Au kwa WhatsApp? We are going to start with WhatsApp hiyo ya kwanza. Si ni sawa? Acha tuingie pale WhatsApp. Acha tuingie WhatsApp tuone. Eh, umelock WhatsApp.
Hebu nimelock WhatsApp.
Sisi tunakuwaga tumelock
Sawa. Anakuwaga amelock leo.
Umejua leo amelock.
Mi hadi si naingia tu kwa hiyo simu napataga tu like inakuanga free.
cause anaekaga password yangu ya jina yangu. Eh,
Sawa. Acha tuingie tuone. Sawa sawa. Naona hapa kuna Ruaka YSC 2024.
eh, hiyo ni ya church.
Hiyo ni group gani? Au ni ya kanisa? So demu wako ni demu wa church, bro.
Yeah.
She's a church girl. Ananiombeaga.
Sawa sawa. Kuna hii all media updates. Hiyo ni gani, group gani?
Hiyo ni ya shule.
Au ni ya shule?
Eh,
Pia kuna common units hapo. I think hiyo ni ya shule pia. Kuna Kiambu Dinery.
pia hiyo ni ya church.
Au ni ya church?
Eh, eh, mimi ni wa Kiambu Ruaka.
So umetoka Kiambu? Oh. Unajua ametoka Kiambu?
Eh, najua na maana natoka Kiambu.
Eh.
Yeah, najua.
Sawa sawa. Ah, kuna pia media probationers.
But naona kuna chat umepina hapa, eh? My love, who is your love?
Yeah.
Bro, ni wewe.
Yeah, ni mimi. Ni mimi.
Unafeel aje kupiniwa, bro?
And I feel like I'm a king in her life. Yeah.
Na naona mpaka the last time ulichat ni 4 2 p.m.
Eh,
I think WhatsApp yake iko fit. Ama kuna kitu kingine umearchive. Sioni kama ako na archive chats.
Haezi, wewe ananipenda haezi.
Eh?
Ah.
Ah, sawa sawa. Sioni kama kuna kitu fishy kwa WhatsApp. Tuende wapi kwingine? Labda nataka kunicheat.
nakuaga tu WhatsApp.
Acha tuingie calls. Calls iko sawa. Do you usually talk on calls ama mko pamoja 24/7?
Okay, most of the time tuko pamoja, so calls inakuaga saa ile nimemiss, nampigia saa ile yuko karibu.
So pale kwa calls mnaongea.
Yeah, tunaongea. Yeah. Tunaongea hapo kwa calls.
Sawa, sawa, acha nione. Eh, bado amekusave the same way alikuwa amekusave kwa WhatsApp hiyo. Eh? My love.
Usifanye nifurahie sana. Yeah.
Eh, naona hapa, okay. Kuna namba ilikupigia hapa 3:36 p.m. na iko saved.
Eh, ilikuwa msee wa nduthi.
Oh.
Eh,
Sawa sawa. Pia jana kuna mtu anaitwa Boss Lady alikupigia mara tatu.
Boss lady ni mamangu.
Oh, ni mamako.
Eh,
Bro, unajua hivyo ama Boss Lady si yule mtu mwingine.
Boss lady ni madhake hadi saa zingine anampigiaga nikiwa na yeye, wanaongea like najua ni madhake.
Oh, ni mamake. Sawa sawa. So, tuende tu. Pia kuna Home Minister.
Home minister ni babangu.
Mbona wasave hivyo? Eh, ina ni noma. Mbona uko creative hivyo ama ni wewe ulimsuggestia bro awasave hivyo?
Anakuwa creative.
Ah.
Haya, ni msichana creative sana. Usimuone hivi hivi.
Eh? Sawa sawa. Nimeona sana sana you just call Home Minister, Boss Lady na your love. Nobody else.
Eh, eh.
Ah. Yaani kuko sawa. Eh, Fuliza alikupigia. Bro, ndio Fuliza, ndio Fuliza.
Hey, baby Fuliza, Fuliza.
Fuliza.
Baby Fuliza ni nani?
Eh?
Uliza?
Fuliza alimpigia September 26.
Tulikuwa tumeenda kula lunch.
Baby
Tulikuwa tumeenda kula lunch na beshte yangu.
Fuliza.
Tukatuma pesa wrong number kwa Safaricom. So tukaisave hivyo ndio at least tukienda kutafuta ndio tusend wa reverse pesa tukasave Fuliza. Hata beshte yangu anajua tulisave hivyo.
Oh. Bro, uko satisfied na hiyo jibu?
Ah, hiyo tutatengeneza.
Eh?
Hiyo tutatengeneza.
Eh? So kesho Fuliza, there's nothing fishy going on.
Nothing.
Eh.
Eh.
Na uko na namba mingi unsaved. There are so many numbers unsaved.
Cause wengine ni ile tu like okay, ni wale watu wenye sikuwagi interested.
Ama wanakukatia.
Eh, cause mingi tu ni okay, mi huongea na watu at least tunasaidiana, ni ile nikiona at least unanipeleka place kwa life ndo nakutafuta.
Au mnapelekana maombi. Yeah. Oh.
Eh,
Sawa sawa, so tumetoka WhatsApp calls, acha tupite SMS. Shika unaweke password. So far bro, how is the going? Unaona kama unagongewa ama ako sawa?
Ah, sioni kama nagongewa.
Ah.
Ah, sioni. Ako sawa.
Ako fiti? Acha tuingie pale SMS alafu tusanitize yako bro. Ama kuna kitu unaficha?
hakuna. Eh,
Sawa. Ah, pale kuna boss lady 9:32 p.m. jana. So anakupenda. Mamako anakupenda?
sana sana tu.
Sawa. Kuna hii 0790 202 inasema may the Lord bless you. May the Lord be kind and gracious.
Hiyo ilikuwa beshte yangu tulikuwa tunampigia jana, ikaleta venye kwa calls inaletaga save ama cancel, mi nikasave tu.
Okay, okay, kuna hiyo pia, kuna kwa jahazi pale, kuna Safaricom.
Eh,
Unajua siku hizi watu wanasavigi Safaricom na ni mtu, na ni mtu.
Hey,
But hapa hii there is no you can't reply, so I guess ni Safaricom.
hiyo ni ya Safaricom.
You can't reply then you need the message. Nyakua bonus pale, kuna mawingu. Kuna mtu amekutumia rent reminder.
Eh, ni place tunaishi watu, so wanatumaga kila time kila time, alafu walikuwa wamechange code ya kulipa yenye tunalipiaga.
Oh. Okay, sawa sawa. Falcon Bet, Falcon Bet. Are you ready for the ultimate betting experience? Una bet?
Si bet. Ni zile tu zinakujaga kwa simu, si bet.
Unajua demu wako ana bet? Oh. So who bet, bro?
Ah, wa bet.
You provide everything?
Yeah, I do.
Your money na kuprovidea kila kitu that you need.
Kila kitu. Si hata wewe unaona si lack ama kuna kitu nakaa na lack.
Wallahi. Alafu pia kuna Naivas. Naivas, I think, is the last message. Get ready for an exciting month of cash rewards and everything. I think ako sawa. Na pia nimeona simu yako hauna vitu mingi, ni WhatsApp tu. So WhatsApp is the constant mode of communication.
Sawa.
So bro, umeridhika before we continue?
Yeah, I'm okay.
Huh?
I'm okay.
Okay.
Yeah.
100%.
Yeah, 100%.
Sawa sawa. So acha kwanza niweke simu yake kwa mfuko. Acha niweke simu yake kwa mfuko. Alafu sasa tuingie kwa yako, bro. Bro, umeanza kutense hiyo.
Ah, mi si tense.
Eh.
Wewe unaona kama na tense? Ah, mi niko fiti.
Shika shika utuweke nini? Utuweke password. Alafu utuambie ni wapi unakaa kucheat kwanza. The first place tukushike.
Hakuna, hakuna.
Eh? Umeweka password mrefu. Eh?
Si hivyo. Yeah.
Sawa sawa. So tunaingia WhatsApp. WhatsApp kitu ya kwanza tu, my key. Na umeweka pale na tu emoji to love na tu macho. My key, who is your key, bro?
My key. Ah, hebu soma hii kitu vizuri.
My key, funguo, ile funguo, alafu umeweka na tu emoji to love. Ama she's the key.
Okay, my key nilisave like unajua yeye she's the key to my heart.
Maiki.
So I decided kumpea jina ingine unique. So nikamsave my key.
This oh, your girl.
Yeah, my girl, nikamsave my key. Yeah.
Alafu pia kuna keyboard gospel advanced chord.
Okay, mimi ni msee napenda kucheza piano. So hiyo ni group yetu, tuna watu tuna communicate, tunasaidiana kulana.
Oh. Unajua hiyo?
Najua.
Anakuchezea pia piano.
Sana.
Ah, pia kuna common units. You share the same units.
Yeah, we share the same units.
Oh. Okay, sawa sawa. Pia kuna Gen Z Bondo chapter.
Okay, hiyo ni ya home. Hizo wakati za watu walikuwa na strike maGen Zs. So like home, maGen Zs wali create group ya hiyo ku ya finance bill.
Oh yeah, ya commit maybe meeting and stuff ile Thursday na Tuesday.
Eh, hiyo. So ndio maana wali create hiyo. Sasa I'm a member.
Oh, wewe ni member.
Yeah.
Unajua boys wako huwa wanaandamana.
Najua.
Unajua? Sawa sawa. Pia kuna okay. Okay, kuna Levi, Rumi pale. Gen Z updates across the globe.
Hizo tu, hiyo tu ni moja tu, ni group tu moja.
Oh, moja. Sawa sawa. Pia kuna okay, kuna WhatsApp. WhatsApp sioni kama uko na vitu mingi, bro. Na hii ya mwisho, Three Stones Foundation.
Three Stones Foundations. Hiyo ni ya home, like ya family. Ni group ya family. So mimi ni mtoto hapo.
The last born.
I am the last born. Yeah.
Ulikuwa unajua ni last born.
Najuaga.
So unapenda ma last born.
Sana.
Sawa sawa. I think WhatsApp sioni kama kuna kitu fishy. Bro, na simu yako inazima haraka. Umeweka time ya how many seconds?
15 seconds.
Ah.
Yeah.
Sawa, shika uniwekee password. I think WhatsApp ako fiti.
Ako poa.
Ngapi kwingine ukimwangalia tu hivi maana kutoka chini mpaka juu anakaa kucheat.
Okay, sijawahi mfikiria kama anaweza cheat. Sijawahi. So
Acha tupite SMS.
sawa.
Sawa sawa. SMS ni messages. Messages ziko wapi? Eh bro, mpaka messages umeweka pin, shika unitolee.
Ah, situmiagi nini app ya messages, natumia Truecaller.
Oh, Truecaller. Sawa, shika basi unifungulie. Ulikuwa unajua anatumia Truecaller. Unajua pia Truecaller ni ya wale wa kuhide vitu.
Najua natumiaga Truecaller.
Sawa, tuende kwa hiyo Truecaller tuone messages ni gani. Safaricom, your balance is used up. Kuna pia Airtel. Kuna pia mtu anamuita Alice.
Alice.
Monday, call me back.
Okay, Alice. Alice ni like sis wa mamangu.
Auntie yako.
Eh.
Mbona call me back?
Like, alinipigia akapata niko mteja. Then ndio sasa hiyo message ya call me back ikakuja.
Pia pale kuna SHA, your NHIF account has been migrated, iko sawa. Telcom Kenya, Google. Kuna hii message hii namba save inakwambia samahani, hiyo message imeingia kwako kimakosa.
Hawa ni hao ma scammers. Yeah.
Kuna Airtel TV. Ah, Truecaller una vitu mingi bana. Lakini uko na messages mingi, there's something you're hiding or something.
I'm not hiding anything. Sasa wewe unaziona hapo?
Unaona venye messages ni mingi. Huh? Messages ni mingi. Huh? Pia kuna crush Cecilia.
Ati crush?
Crush Cecilia.
Crush Cecilia. Okay, hiyo ilikuwa ni kitambo. Before nipatane na huyu my love. Like alikuwa crush wangu. Yeah, alikuwa crush wangu.
So I think sioni kama kuna anything fishy. Maybe utuambie.
Ah, there's nothing fishy. Ah, kuna.
Sawa sawa. So twende wapi kwingine? Twende wapi kwingine? Ni wapi unakaa kucheat? Wacha tuingie the next social media app. Wacha tuingie Facebook.
Facebook, bro.
Eh?
Facebook.
Si ndio?
Ah, sasa Facebook mbona sasa?
Eh?
Mbona unaingia Facebook?
Eh?
Mbona unaingia Facebook sasa?
Maybe siwache aingie ama kuna kitu unaficha.
Ah, si hivyo. Si hakuna kitu naficha, mama.
Alafu mbona hutaki aingie?
Ah, ni sawa, ingia tu na.
Na hivyo ndo umekuwa ukinikataza pia mimi kuingia Facebook yako, ama kuna kitu unanificha na sijui?
Ah, hakuna kitu nakuficha, mama.
Alafu mbona unakataa ingie?
Si hivyo. Like unajua Facebook, like sitaki tu engage hapo.
Hutaki uingie, mbona umekubali aingie WhatsApp? Umekubali aingie SMS, alafu Facebook. Nini unaficha yenye sijui?
Hakuna kitu naficha.
Alafu si uache tu access venye umeacha access WhatsApp.
Ni sawa, ni sawa.
Ama kuna kitu fishy before tuingie Facebook?
Bro, unajua sipendagi hiyo Facebook, like nafanyaga biashara mingi hapo Facebook. Like kuna
So pia mimi unanificha biashara zako cause hujaanza kunificha Facebook yako leo.
So imekuwa kitu long term.
Eh, namwambiaga anifungulie cause hizo zingine zote na accessigi cause natumiaga fingerprint yangu saa ingine, but WhatsApp nini Facebook yake ako na inatumika tu fingerprint yake peke yake. So siwezi access. Bibi, unaficha nini?
hakuna kitu naficha.
Na mbona hutaki access so
Mambo tu ya biashara tu.
nini biashara? Kwani mimi sifai kuona biashara unafanya ama unafanya vitu sijui na vitu sitaki?
Unajua kuna vitu zingine like sipendagi kushare.
Kushare nini? Pia mimi hutaki kushare na mimi. Okay, tuanze saa hii tuambiane. Cause hakuna venye tunaweza kuwa tuko into a relationship na hutaki tushare vitu. Like nini ingine hutaki tushare before?
Bibi usichukulie vibaya like initially. Si kwa ubaya.
Ah ah.
Anaweza angalia tu. Hakuna kitu mbaya, ni mambo tu za biashara tu.
Lakini kuniambia ati sifai ku access cause ni business. Business gani mtu hafai ku access? Hata mimi sifai ku access, ndio?
Si hivyo mama. Si hivyo. Acha angalie. Hakuna kitu kingine fishy hapo ndani.
So niangalie. Sawa. Simu yako inazima within 15 seconds. Sasa acha tuingie kwa hiyo Facebook.
Hiyo kamera.
So Facebook, acha tuingie Facebook yenye ulikuwa unakataa kufinya. Hadi iko na pattern. Sawa sawa. So Facebook ako na 42 notifications.
42.
42 notifications.
Yeah.
Huh?
Okay, it has been a while tangu niingie Facebook. So hizo tu ni notifications za kazi tu. Labda. Watu wamenitafuta.
Ulikuwa unajua anafanya kazi?
Najuaga anafanya kazi but most of the time hata akiingia kwa simu yake, ndio maana hata nashangaga kila time akiniambia anafanya kazi na simu. Most of the time ako kazi yake afanyagi na simu. Akikuja tu like tuko na yeye, so ile kuniambia anafanya kazi na simu sidhani, but ni ile tu unajua tu una assume.
Sawa sawa. Let me just open the hata before nifike kwa notification 42, ako na friend request. Acha tuone, acha tuzione.
Wow, bro.
Kuna mtu anajiita hapo Grace. Grace I think ni Mkenya, amekutumia friend request na umeaccept.
Okay, hao tu ni mabeshte tu, like mtu akikutumia friend request si mbaya kureply, kurespond. So ni like hiyo si mbaya, ni friends tu. Yeah.
Sawa sawa. Alafu okay, acha tuone your timeline. Majengo Secondary School alumni.
Hiyo ni group ya shule fulani huko Ushago. Eh.
Ulikuwa unaijua? Magi unaijua?
Mi naijua.
Sawa sawa. So let's continue, let's continue, let's continue.
Hata niangalie timeline yake. Kennedy Ogutu, kuna Kennedy Ogutu, kuna Javan, kuna Ian Mrabo. So saizi kuna pending message kwa Messenger moja. Bro, tuifungue ama?
Ah,
Tuifungue.
unafungua aje tena?
Bibi, kwa mbona hutaki hiyo ifunguliwe?
Maybe anaweza ona kitu yenye hafai kuona mama.
Nini hafai kuona? Nini hafai kuona?
Si unajua inafaa mimi ndo niangalie kwanza.
Ah ah, nani hafai, nini hiyo hafai kuona ama mimi sifai kuona? Okay, yeye hafai kuona, mimi nione.
Ah, yeye aone tu.
Mbona mimi nisione basi? Like ni nini unanificha hata tuanze hapo?
Maybe hakuna kitu nakuficha. Hakuna kitu nakuficha. Hakuna kitu namficha.
So tuifungue.
Eh, fungua, acha tuifungue.
Hi. So tushafungua, iko hapo kwa Messenger. Okay, the profile picture ni ya mzungu, like she's white na ako na macho ine na anakaa ni mzee mzee hivi.
Ni mzungu?
Eh, no, you can see for yourself. You can see for yourself.
Babe.
Now that's the only message. That's the only message hapo.
Wah. Okay, huyo
Hata before you got that, let me just read the nini? The text. I think the last time we talked ilikuwa leo ni Saturday. I think ilikuwa Wednesday. Sawa. Acha tuingie kwa hiyo mzungu.
sijui mbona na tense.
In fact, eh?
Sijui mbona na tense lakini
In fact the name of the huyo mzungu ni Mother Johnson. Mange she's white. She's white. Sawa sawa. So
bro, hiyo unaingilia sasa, unaingilia sana bro.
tulia tulia nisome.
Unaingilia sana.
Nini hiyo anaingililia? Hata mi nataka kujua nini unaficha hapo. Mother Johnson ni nani? Na ni mzungu kwanza. Okay, sita jump into conclusion kwanza. Sitataka kukushuku kwanza ni nani kwanza. Hebu niambie before tujue.
Mother Johnson ni like Mother Johnson,
Hebu usiniambie ni colleague wako cause nawajua wote. Najuaga watu unafanya nao job na watu unasoma nao. So kuniambia ni msia sidhani.
msomee.
Okay, so apparently hata in fact hapo juu nilikuwa nimesahau ako na VPN, Express VPN. Na as long as I know, unajua VPN za nini? VPN is a wide location. So maybe to explain Express VPN ya nini?
VPN hizo nimeweka for security purposes. Yeah.
Security na una like iko on. Huh? Huh? So hata without wasting time, let us just go to the chat. Si ni sawa?
Yeah, sawa.
So
Hebu una shake nini?
Baby, mimi niko sawa.
Ni nini hiyo unanificha cause una shake? Sijakuzoea hivi like ni nini?
Hakuna, hakuna, hakuna. Mimi niko sawa.
Babe, uko sure?
Wewe unaona kama na shake? Baby, mimi niko sawa. Wah.
sawa, so acha tuingie kwa hizo chats. Tumesema ni Mother Johnson. Tunaanza mpaka ile time walianza kuchat mapema. Tuko October. The last time what they chatted ilikuwa 5th June at 11:59, 11:59 p.m. This is the message ya June.
June. Baby June.
Yeah.
Okay.
Si.
Mother Johnson ni nani?
Okay, Mother Johnson.
Kwanzia June na sasa tuko lini?
Sasa tuko October.
Hujai niambia hata kuna mzungu fulani unaongea na yeye.
Baby, kuna vitu zingine private yenye hata si lazima ujue mama. Si lazima ujue.
Nini yangu ujuagi? Tuanze hapo. Hakuna kitu yangu, nini yangu hujui? Tuanze saa hii.
Hakuna.
And then alafu si lazima kila kitu yako nijue, si ndio? Ni sawa.
Si hivyo. Si hivyo.
Okay, so okay, Mother Johnson akamwambia that at 11:59, "Hi baby boy, do you have a passport?"
Hi baby, baby, baby boy. Ah ah, tulia. Baby, baby boy. Siku hizi wewe ni baby boy wa kila mtu, si ndio?
Mimi ni baby boy wako.
Ah ah, niache.
Mimi ni baby boy wako.
Ah ah. Mbona amekuita baby boy?
Okay, so
Alafu unasikia ni wa 55 years. Mbona akuite baby boy?
Baby, si hivyo. Like si kuitwa baby boy ni mbaya.
Mimi nikiitwa baby girl ni mara ngapi mimi huitwa baby girl na unazusha? Ni mara ngapi? Eh? Ni mara ngapi mimi huitwa baby girl unazusha na unakataa, unakasirika? So mimi ni makosa niki nini? Nikasirika, si ndio?
Si makosa.
So siku hizi umekuwa baby boy wa kila mtu. We na wanyanya mko hivi siku hizi, si ndio?
Hapana babe, si hivyo.
Ah, usini babe kwanza, baby boy.
Sawa, so like akauliza, "Hi baby, do you have a passport?" Hiyo ilikuwa 11:59. The next day at ilikuwa 9 9:34 am akasema yes.
Do you have a passport? Do you have a passport? Ni wapi unaenda na mimi? Ah ah, ngoja.
Bro, so wachani tuna hii mambo.
Ni wapi anaenda?
Bro, achani na hii mambo bana.
Ngoja, ni wapi anaenda na passport?
Bro, sasa
Ah ah, ni wapi anaenda na passport?
Acha, so okay. Let me just read out the messages. Akasema yes, he replied yes. Akasema, "I'm arranging for you to come to," hii ni Seattle, United States, USA. Cameraman anaweza onyesha.
guy,
Unaenda, si ndio? Unaenda na sijui unaenda.
hapana. Hapana.
Sawa. Unaenda wapi? Unaenda si hata unaniacha huku na nani? Unaenda wapi? Hmm? Mpaka uko na passport. Na tulikuwa tumesema mpaka tumalize 9 months ndio tutachukua passport zetu, si ndio? Lakini unatafuta ya baby ya ushaanza kuitwa baby boy, sasa ni passport inakutetemesha, si ndio? Eh?
Mama, usikasirike.
Ah ah.
Usikasirike.
Okay, we are going to continue with the messages.
Usikasirike.
Akasema, "Yes, I've got a passport." Akaambiwa, "Yeah, I'm arranging for you to come to Seattle, USA." Una get? Alafu akamwambia, "Right now even the Kenyan economy is very bad. I'm available."
Nani anaambia mwingine?
This one alikuwa sana anaambia that Mother Johnson. "Right now the Kenyan economy is in bad terms. I am available for that."
Babe, hata kama economy inakaaje, ni nini tunakosaga? Eh? Huwa tuna lack nini?
Hebu
Niambie tuna lack nini kwa nyumba?
unajua kuna vitu zingine like kuna vitu zingine inafaa.
Ah ah, nyamaza, nini tuna lackigi kwa nyumba? Ni economy ni mbaya lakini niambieni tu ni nini anakosa, ni nini mimi nakosa? Ile kidogo tunapata si ndio tunafaa tunatosheka, si ndio?
Babe, wewe huna pesa.
Ah ah, sasa juu sina pesa.
Babe, hauna pesa na
Sasa juu sina pesa ndio unaendea baby mzungu.
babe wazungu.
Niambie melala naye mara ngapi?
Aish.
Niambie.
Babe, sasa hiyo sasa
Ah ah, niambie melala naye mara ngapi?
babe, tulia, tulia.
Ah ah.
Usikuwe hivyo mam.
Ah ah, niache.
Hatujalala.
Hamjalala aje mpaka kama anakuprocesia passport? Si lazima umempea kitu ndio akuprocesia hiyo passport.
Okay, so the mzungu akasema, akamuuliza, "Do you have a girl?" Na hii time ilikuwa very very instant. Akasema yes, but she's broke.
Wow.
I'm just about to leave her.
I'm broke, si ndio?
Oh,
Mimi ni niambie niko broke, si ndio?
no, no, no.
Niko broke. Ah ah, usinishike, niko broke.
Babe, babe pole.
Niko broke. Sawa. Niko broke.
Shit.
Akaadd tena message hapo, "I'm planning on leaving her and relocating with you."
Ah ah ah, niache, unapanga kuniacha? Ah ah, unapanga kuniacha?
Babe,
You can see for yourself.
bro unachoma bro, unachoma.
Unapanga
Ndio hizi
Bro
kuniacha?
messages hapa hivi.
Niache, unapanga kuniacha?
unachoma bana. Unataka niachane na bebu wangu bro.
Eh? Mama, imagine mamangu anamjua. Mwisho nilikuulizaga aje? Mbona utakagi niongee na mamako? Uliniambiaga nini? Eh? Uliniambia nini? Ah ah, usinishike, usinishike.
Kila kitu ni time mam.
Time nini?
Si time.
Mamangu anamjua, dadi yangu anamjua. Eh? Na ni ile mi okay, sikatai tulikuja kusoma but ni ile kuna vitu huwezi zuia. Alafu unaniambia tumeingia kwa unataka kuniacha.
Baby, mimi siwezi kukuacha.
Jua jina moja baby boy.
Siwezi kukuacha mama. Najua baby unataka, kuna vitu zingine unataka.
Ah ah, usinibebe.
Na
Don't babe me.
baby si unisikize, si unisikize.
Niache, niache. Ah ah, unasikizwa nini?
Mbona hutaki kunisikia? Si unisikie bana.
Unasikizwa nini?
Nisikie. Najua huyu mzungu ana like she's wealthy. So huyu mzungu tulipatana FB.
Sasa juu ya wealthy, wealthy nini? Ah ah.
Acha ni explain.
Ah, wealthy nini?
Acha ni explain.
Ni nini tunakosaga ndio uende hiyo wealthy?
Kwanza simtaki, namtumia tu.
Nyamaza, nyamaza.
Relax. Relax. So acha nikwambie venye vitu ziko basi mama. Huo mzungu like she's wealthy. Alitaka niende nimuone abroad na sikuwa nataka ujue. Una get? Sikuwa nataka ujue.
Eh, umtaki lakini unataka kwenda kumuona, si ndio? Nyamaza, umtaki lakini unataka kwenda kumuona.
She insisted that anataka kuniona. Kuna project.
Akiinsist, bibi wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto ukiinsistiwa kitu tu unakubali tu. Wewe ni mtoto, wewe ni mtoto wa grade 2.
Hebu unaona hizo, acha nikwambie.
Wewe ni mtoto wa grade 2.
Acha nikwambie. Unaweza pesa tunakulaga kwa hao.
Nishai kuambia tushailala njaa, tumelala njaa mara ngapi?
Baby, hadi hizo manguo nakubaiaga, hizo manguo.
Tumelala njaa mara ngapi? Tumelala njaa mara ngapi? Ndio kuja hapo uniambie ati pesa zenye tunakulaga nzo mama. Nishai kuambia uitishe mtu pesa. Tukikosa Tukikosa nafanyaga aje?
Babe, mimi na feel like
Si mimi hupiga pesa, mimi hupiga simu nyumbani. Naambia je mama ama dad, hakuna kitu, sina do. Alafu sasa unaniambia ya mzungu ndio tunakula, ndio navaa. Navaa nguo ya mzungu, si ndio?
Babe, hizo ma surprises nakuleteaga babe.
Unyamazie. Surprises ni wewe. Nishai kuitisha.
Maviatu, manini, hizo madrip unapigaga.
Sikatai mimi
Hizo ni pesa za huyo mzungu. Oh? Nataka uone kama ninajituma, lakini mimi huwa naspoiliwa na huyo mzungu.
unajituma lakini una za mzungu, si ndio? Za mzungu peke yake ndio tunaweza kula. A 55 year old woman.
Lakini babe, sina kupea kila kitu. Sina kupea kila kitu.
Huyo ni rika ya nani? Hata si mamako.
Sina kupea kila kitu.
Huyo ni shosho yako.
Sasa unajua mtu akiwa na pesa, age does not matter.
Ati unaniambia hivyo.
Babe, si hivyo. Babe, usinipige. Babe,
So una cheat ama?
bro, si ati na cheat. Like
Ana cheat, ananiambia aje ucheat, ucheat aje na una cheat na shosho yako.
bro, hizi nafanya tu zote kwa ajili yake. Ndakuwe na maisha poa. Yeye haoni.
Katai maisha poa. Lakini mbona uende huyo?
Si anatoboka, wewe usikia anatoboka mam. Bro, huyu madhe like ananitumiaga do mingi sana.
Na nimeona pia PayPal, the transaction.
Yeah, ananitumiaga do. So mimi hajaijua like namfichaga juu inaweza leta shida kati yangu.
Mbona unifiche? Mbona unifiche? Mbona unifiche? Mimi huko na shida sasa ile tunalala njaa. Nakuaga na shida.
Lakini mimi ndo naibika. Wewe unaweza ona hauna shida lakini mimi naibika wakati unalala.
Unaibika wapi na tunashare shida zetu kwa nyumba? Eh?
Mamu, usichukulia hivyo.
Shida zetu si ziko kwa nyumba? Shida zetu si ziko kwa nyumba.
Si hivyo, si hivyo venye umechukulia.
Ananiambia anaibika, anaibika juu unaendaga ukitangaza venye tumelala njaa, si ndio?
Bro, hata kama ni wewe ndio mwanaume kwa nyumba, alafu uone bibi yako analala njaa, demu wako analala njaa, na kuna mahali unaweza pata dosi, hadi wewe huwezi furahia.
Mimi siwezi, sikia, ngoja kwanza mimi okay, tunalala njaa na mtu napenda.
But like unaweza you can agree.
Si ati nalala njaa juu sijui nini ama nini. Tunalala njaa juu sisi wote tumekosa.
Babe, acha drama.
Hakuna kitu, hakuna, ni drama. Na cause drama sasa, si ndio?
Acha drama. Babe, acha drama. Acha drama.
Ni drama sasa na cause, si ndio?
Acha drama babe.
After kulala na shushu yako, si ndio?
Acha drama. Acha drama babe. Bro, sasa unaona vitu tumeleta sasa.
Ziko kwa simu yake. Ziko kwa simu yake, zilikuwa hapa. Bro, mimi hakuna kitu nimefanya.
Hii ndio reason umekuwa ukifanya nisiingie Facebook yako, si ndio? Hii ndio reason imefanya usiniruhusu ku access Facebook, si ndio?
Babe, I'm sorry. Pole. Basi jua hizi nafanya zote kwa ajili yako.
Nimekwambia mara ngapi wache kusema juu yangu? Mara ngapi?
Baby. Hizi nafanya zote kwa ajili yako.
Mara ngapi?
Ili kuwe na maisha fiti.
Sitaki hiyo maisha.
Ndio hii simu yako. Tuambie huyo Mother Johnson, are you going to the USA?
Bro, sasa wewe umeharibu plans. Kwa nimempangia?
Anaenda cause hata sioni kitu ingine itamfunga kuenda. Nini ingine itakufunga kuenda? Hakuna. I'm out of your life. Sikuta. So ulikuwa niache.
Azi.
Usinishike.
Haikuwa hivyo.
So ndio hii simu yako mrembo. I just want us to finish this. Ulikuwa una cheat?
Unamuuliza jibu ati ulikuwa una cheat. Si umeona pia alikuwa ana cheat.
Bro, hiyo si cheating. Like hiyo si wewe umeona like mimi si ati nampenda, si ati nampenda.
Hiyo ni nini? Hiyo tunaita nini? Eh? Ama hiyo ni familia juu mimi naweza sema ni rika ya shosho yako, so ama pia ni familia yenu na sijui mnakuaga na wazungu.
Sasa isha happen, isha happen. Sasa unajua mimi
Isha happen, anaenda, unaenda majuu.
baby, mimi si
Umesema kuna itu, usiniite babe.
Seattle.
Usiniite babe. Utaniambia babe ni nani?
wewe ni babe wangu.
Usinishike, usinishike, usinishike. Nimeamua Mother Johnson ndio kila kitu, si ndio? Si ndio? Ni sawa. Wenda.
Babe, naweza hata kukupigia magoti.
Magoti, magoti Mungu peke yake ndio anapigwa magoti. So kuniambia nonsense, sidhani kama unaweza nini badilisha akili yangu. So we enda Seattle, we pata maisha. Si maisha tamu unataka? Unataka kulala njaa. Eh? Unataka ukilala tu unaitisha. Unaitisha, unaitisha. Juu kila kitu tu inakujaga venye unataka, si ndio? Eh?
Babe, kaa tu ukijua mimi nafanya hizi zote kwa ajili yako.
Vitu za mara juu yangu.
Kaa tu ukijua mimi nafanya juu yako tu.
Juu yangu.
Hadi huku nilikuwa na nini huko abroad nilikuwa naenda tu juu ya project mam. Si kitu ingine mbaya.
Project tu ya do, nikuje nikiwa na do.
Project gani na Mother Johnson? Project gani?
Baby, life without money.
Ah ah, ni project ngapi mmefanya na huyo mama ndio uanze kuniambia project hapa?
Baby, si unisikize. Si unisikize.
Sidhani naweza kusikiza.
Hakuna kitu mbaya.
Ah ah, sidhani naweza kusikiza tena. So wewe fanya hivi.
Hakuna
Ulikuwa uniache. Si amesema hapa tulikuwa tuache, alikuwa niache. Fanya aje before uniache, niumie tu because naumia tu. We enda ufanye vitu zako.
bro. Hii nilipangikwe kama surprise. Una get?
Surprise ni wewe. Na shosho. Na shosho.
Kwake
Surprise. Sio mimi.
baby,
Okay.
Usinibebe. Usiniite baby.
Let's finish this. What's your verdict? Umeamuaje?
mimi bado sina maamuzi, mimi bado nampenda tu. Like ana kama kwenda abroad ninaweza leta shida, I'm ready to cancel the flight.
Will you accept that?
Ah ah. Huwa sishei mapenzi yangu na washosho. Kwanza washosho hata ameharibu sana. Afadhali angekuwa ananicheat na mtu wa rika yangu ningekubali. Maybe kuna kitu na lack na sijui. Kuna kitu nakosa. Kuna kitu nakosa.
Hakuna.
Na ni nini? So we enda. Mi hiyo maneno yako sijui cancel nini. Wewe enda. Unataka
Baby, ni pesa ni hauna baby.
thank you. Pesa sina. Ile naitishaga wazazi wangu before nianze kujua nafanya nini itanisustain. We fanya aje? We ende uwe mshosho.
So aende mshosho.
Eh, ende mshosho.
Bro, umeamua sasa kuniharibia ndoa yangu.
Mimi sijaamua, nimesanitize simu zenyu bro.
Ai.
Mimi sasa nimeingia katikati ya people.
Bro bana, that is not fair bana. Sasa unafanya demu wangu ananiacha.
So umesema it's a no in this relationship.
Ah ah, haiwezi kabisa. Cause hata hapa hakukuwa na relationship. Yeye kitu tu alikuwa anataka ni msee wa kumweka huku before uende. So uko na